Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Usama radhiyallahu anhu kwa nini yeye anaufunga sana mwezi wa Shaaban kuliko miezi yote ukiacha Ramadhani. Kwa nini Shaaban anafunga sana? Wa huwa shahrun, anasema na huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu, unyanyuliwa ama upandishwa ndani yake matendo, yale matendo tunayoyafanya mwezi wa Shaabani yananyanyuliwa ila rabbil alamin, yanapandishwa kupelekwa kwa Bwana mlezi wa viumbe vyote. Kwa mujibu wa hadithi hii pia yaonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu. Sawa, miongoni mwa dalili na ishara zinazotuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni hii, turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, unyanyuliwa ndani yake matendo upelekwa kwa Allah Bwana mlezi wa viumbe vyote. Fa uhibbu, anasema alayhi salatu wassalam, basi mimi ninapenda an yurfa'a amali, inyanyuliwe ikipandishwa amali yangu ikielekea kwa Allah, wa ana saimun, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha mwezi huu kuufunga kwa sababu mbili alizozitaja. Moja, watu wanaghafilika na huu mwezi. Mbili, matendo ya waja yanapandishwa mwezi huu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.